Kwamba mambo yatakuwa shwari. Na sisi tunataka kukaa kando kidogo tukuulize wewe msikilizaji kama kweli inafanyika na kweli iko sahihi. Hebu tumsikie tumsikie mama huyu ambaye pia alikuwa na mtoto ambaye anasema kwamba ni mama ambaye amejifungua siku 10 tu, lakini anasema kwamba kupata matibabu lazima ujilipie tu katika masuala kama haya.
Ndio. Ndio.
Hebu tumsikize.
Please leave me alone for 2 minutes. Let me cry with this mother. We are, and he knows as he was there. And this, we are outside there waiting the gate. We are at the gate waiting. 20 patients. We have walked all the way from Kenyatta Hospital, coming here for treatment. From last week, Wednesday, the systems are not working. And I have come here to protest, to say that they are not working. There are patients in the ward who have been discharged and they have not been treated. This man has a child. Come sit here. He has come all the way from Kibwezi. Come and sit here. His child has swollen at a coin. From yesterday, he has been waiting for the SHA to work. It is not working. We have ladies, please, if you want, you can come and join us down there. We have patients who are sitting out there waiting for that SHA, and it is not working. They are not.
Msikilizaji, hii ndio kauli ambayo ilikuwa inatolewa jana na hawa ambao ni wagonjwa walikuwa wameenda kutafuta matibabu, lakini wakasema kwamba jamani, kabisa kabisa haifanyi kazi.
Waathiriwa. Yaani unaambiwa kwa kulipa, kwa kulipa tu system iko sambamba kama msonobari, yani system inaenda sawa, imenyoka kama rula.
Iko sawa.
Lakini wakati wa huduma OTP haifanyi kazi, one time password, mara system iko down. Kwa nini?
Wanasema Kenyatta National Hospital waliweza kutoa ripoti jana jioni jioni hivi, wakasema kulikuwa na system hitilafu kidogo, lakini wameweza kuita watu wa IT wakafanya mambo yao, mambo isharudi sawa.
Ehe. Ndio. Ndani ya SHIF ambayo ni Social Health Insurance Fund, bima ya afya ya kijamii inasimamiwa na mamlaka, na mamlaka yenyewe ni Social Health Authority SHA, mamlaka ya afya ya kijamii.
Maisha.
Sasa mamlaka hii ya afya ya kijamii ndio inatakiwa ihakikishe kwamba hizi fedha ambazo ziko ndani ya bima zinafanya kazi. Isikuwe sasa ambaye ni mgonjwa anatoka hospitalini anaenda kuitafuta SHA ofisi. Inatakiwa sasa hiyo SHA ofisi iwe imeshakuja huko hospitalini kuhakikisha kwamba kila mfumo unafanya kazi jinsi ipasavyo.
Na kama kweli kuna sabotage ambazo zinafanyika hospitalini ni aibu kubwa sana kwamba wewe unataka kujitafutia kwa njia ambayo si sawa, kwamba mtu amekuja leo, hakuna mtu anaenda hospitalini akifurahia.
Ndio. Kufaidi, kufaidi. Kweli.
Kila mtu akiingia hospitalini, wakati ambapo anaingia yuko kwenye maumivu, na kutake advantage ya mtu wakati ambapo wako katika vulnerability,
Vulnerability.
Kiswahili, kizungu imenipotea, acha nisiiseme.
Vulnerability.
Wakati ambapo mtu ako katika hali yake ambayo ndio mbaya kabisa, kwamba wewe ndio unataka sasa kutake advantage, ndio mtu sasa ni mnyonge, hawezi kuji nini, yaani inakuwa ni kitu ambacho hakifurahishi.
Mm. Ameghafilika.
Kwa hivyo kwa wale ambao wanahusika, imefika wakati ambapo kazi inafaa ifanyike. Wizara ya Afya wana jukumu la kuzunguka katika hospitali hizi na kuweza kuwaelezea kinagaubaga, mnataka pesa ngapi hii. Tunatarajia kwamba watu mwisho wa siku waingie hospitalini na watoke bila kulipa.
Kweli.
Imetokea kwamba watu walikuwa wanatoka katika hospitali za kujifungua huku, Linda Mama zilikuwa zinafanya kazi, watu walikuwa wanajifungua, ile rate ya watoto ambao wanafariki wakiwa wadogo kidogo ikapungua, kwa sababu watu walikuwa wanapata matibabu bila malipo.
Mm. Linda mama, ndio, ndio. Ndio.
Inaweza kutokea kwamba watu wakaingia hospitalini wakatoka bila kulipa chochote.